Furaha kwa wana Bukoba ambayo wenzetu wana Simba, lakini furaha na sisi tuliosafiri. Unajua uwanja tumekuja misimu mitatu hatujapata matokeo, kila tukija tunaangukia pua. Kwa hiyo leo tumekuja tumepata matokeo mazito mazito. Hamna toka ligi imeanza hii ya sasa hivi, hamna mtu alioshinda ugenini bao 5. Kwa hiyo hii ishara ya kwamba timu yetu ni nzuri na timu yetu kila tunapokwenda inazidi kuimarika. Ushindi wa mfululizo mara kadhaa, ina maana timu inakwenda na tutaokota pointi tatu tatu kila sehemu tunapokwenda, ila hali tuhakikishe kwamba ubaya ubwela unafanyika kasi.
Leo ilikuwa kisago leo. Leo ilikuwa kisago leo, maana sio ushindi tu, leo ilikuwa kipondo.
Lazima unajua kilichowachanganya na ile rangi waliovaa ya Ngogwe, na sisi tukiona ile rangi ya Ngogwe huwa tunachanganyikiwa.
We bwana wewe.
Sasa kama unamuona mtu kavaa jezi ya simu wako, basi unatakiwa kumpiga kweli kweli, kwa sababu anasema kwamba mtoto wa nyoka hupigwa sawa na mama yake. Kwa hiyo sisi tumeona huyu ni mtoto wa nyoka, apigwe kama tulivyompiga yule, si tulimpiga 5 yule. Kwa hiyo tukampiga sawa na mama yake. Mama saizi anajinyanyata, ajui kwamba tukikutana naye na kuaje, maana ile iloisha kamsababisha mwamuzi wa watu kumpa tifini kuweza asichezeshe mechi yoyote. Umeona, asichezeshe mechi yoyote. Kwa hiyo ina maana yeye alipo anajinyanyata na ajui timu yake atengue vipi, na kama unavyoona wachezaji wote wako taabani kabisa, dhaifu la hali.
Juzi wakati wanacheza wao ile 3-2, mkasema kwao kuko nyuma kuko wazi. Leo na nyinyi nyuma kuko uchi leo.
Kuko wazi. Unajua ukishamfunga mtu magoli 4 au 5, basi kinachotokea kwamba una relax, unamuona huyu mtoto. Kwa hiyo unamdharau. Si tunasemaga usungu msungile mdodo, mkulu miago usungululiana. Kumchungulia utamchungulia mtoto, lakini mkubwa mwenzako akubali. Kwa hiyo tukaamua kurelax. Baada ya kurelax wakatustukiza magoli ya kustukizwa yale. Hatukatai, tumeruhusu, lakini ni huzuni kwetu, lakini uzuri tumepata ushindi mnono. Yale magoli yetu yaliyokuwepo tunayaongezea. Mukwala leo kadhihirisha kwamba yeye balaa. Jana walileta maneno mengi, juzi sijui nini Dube, sijui nini. Mukwala sasa anawaonyesha nyota njema inaonekana asubuhi, anarudi kambani leo.
Elie Mpanzu.
Kibiswa wala malizia kibisa wala Elia Mpanzu kibisa wala balaa lake zito. Ana sifa ya akichukua mpira we uchukui, atake yeye wewe uchukue, lakini uchukui. Na akikwambia naondoka, naondoka. Ili asiondoke unamchezea faulo. Ndio maana nilikwambieni mara ya kwanza, huyu Elia Mpanzu tunapokwenda sasa hivi, kama tushaingia robo finali kimataifa, yani ndani ya dakika 15 20 mwamuzi kashaenda kwenye VAR mara 5.
Bwana wewe.
Amini huyu mtu vipi, kaguswa au kajiangusha? Si anateleza kama kambale, balaa zito. Ujue mara ya kwanza kocha alivyowafanya wale wengine sabu kule wanafanya mazoezi, alafu wengine huku, nikajishangaa kikosi kinachoanza hichi au kile, mbona kocha anafanya haya? Hii unakaa unamuona Kagoma yuko huku, Ateba yuko huku, Muzamiru yuko huku, unawaona na wachezaji wengine wengi wengi wako huku. Alafu unaangalia kule unamuona Chasambi nayo huko. Unaangalia kule unamuona Awesi, unamuona Hua, unamwangalia unakaa ni ipi? Mwisho wa siku unakolo. Alafu ukaangalia anaowainua, anainua hawa wakapashe, wanarudi. Anainua wengine. Pale ndo kikosi chetu sio kama cha wenzetu kauka nkuvae.
Bwana wewe.
Kikosi chetu kipana sana. Yoyote utakayompa matokeo atakupa, au utakayompa namba atakupa matokeo. Jambo zito, pira limepigwa kubwa sana. Wana Bukoba wamefurahi. Leo hawa wenzetu hawa wagema sukari.
Kagera.
Wagema sukari, hawa wagema sukari, wala panzi, wala balale. Basi leo wanalala na viatu leo, wala balale, wala panzi na balale. Leo wanalala na viatu.
Wale wanaitwa senene bwana.
Jini Chazi
Wanaitwa senene.
Sio panzi.
anafunga bao la sita msimu huu.
Si ndio sie tunaita panzi Wazalamu?
Nyewe mnaita panzu? Wenyewe wanaita senene.
Sie tunaita panzi, panzi au balale.
Ah, balale.
Au panzi.
Huko anaitwa senene. Kitu tamu hiyo.
Asenene, si ndio jamii ya panzi au balale?
Ah, ndo hao hao. Ladaki Chasambi anaingia assist
Kwa hiyo ina maana balaa zito bwana, timu imetufurahisha, tumepata ushindi. Ushindi huu wa wana Bukoba wote wamefurahi kwa ushindi huu mnono.
Umemwona mtoto wa majabu Ladack Chasambi Anaingia alafu anapiga
Hatari, anaenda yuko mbio kweli kweli, anaenda mbio kweli kweli, balaa zito, anafanya makubwa. Kwa hiyo hii ndio furaha ya wanasimba, balaa zito kabisa. Tutachukua pointi kila tunapokwenda, kila tunapokwenda tutachukua pointi na tutaweza kufanya masiara, kwa sababu kila mchezaji ana hali na bado hapa tutaongeza tena. Yani hapa ndo unaambiwa ndo tuna 40% ya kikosi. Kocha bado hajatimiza 90%. Kwa hiyo balaa litakuwa zito. Tukija kutimia 90% timu itakuwa na balaa. Watu wanaweza kuchukua 10, 12, 13. Ukikamata kama hawa unapiga 10, 15. Kwa sababu huyu nimekosa mengi, nilikuwa nampiga. Kama kawaida.
Walisema ubaya kwao ni dhambi. Walisema ubaya kwao ni dhambi, hawezi kuwa ubwela.
Ndo umeshakuwa. Kwani mtu si anasema tu? Tumewaacha, mtu anasema tu. Tumewaacha basi, tumepata matokeo, tunashukuru Mungu. Haya, shukrani.
Awali yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa wema wa rehema, nikiwa na afya njema tele. Namshukuru sana Mungu wangu, naishukuru sana timu yangu, technical bench kwa ujumla na mashabiki wenzangu wa Simba Sports, umoja wetu, mshikamano wetu. Tumepata alama tatu. Kama nilivyosema, mechi ya Kagera haitakuwa nyepesi, mechi itakuwa tafu, na kweli tumeona ukubwa wa mechi kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu. Nashukuru tumepata alama tatu na magoli matano pasi na shaka yote. Nimefarijika, nimefurahi sana sana sana.
Mua unaokula sasa hivi unakula kwa sababu una mnao au unakula kwa sababu ya tafsiri ya timu uliokuwa nayo?
Matokeo yamenisawishi nile mua. Nimefarijika, tumecheza mpira mkubwa. Mara nyingi tukija Kagera, miaka kama mitatu tukija tunapata tabu sana. Mwaka jana tumekuja tulipata suluhu katika kumbukumbu zangu, lakini mwaka huu kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu nimefarijika, nimefurahi mno kupita maelezo, na nalishukuru sana technical bench, wachezaji wangu kwa ujumla. Mfumo ule ndio kwa nausema mimi, mfumo wa Pep Miss, wachezaji wangu asilimia kubwa ule mfumo unawakubali, ni umri wa kuendelea kufanya kazi kama kawaida. Nimefarijika, nimefurahi sana. Mfumo ambao alioanzishaga waziri wetu wa kipindi kile wa utumishi Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete ndio unaoona mfumo wa Pep Miss. Umri mdogo, wachezaji wamekimbiza kadri inavyotakiwa. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi, nimefurahi sana, nimefurahi sana. Leo kwa mara ya kwanza tumepiga pira senene pasi Katerero. Nimefarijika, nimefurahi, nimeenjoy, nimefurahi sana, nimefurahi sana, nimefurahi sana.
Mpanzu kwa mara ya kwanza
Brr mashine. Nilifarijika nikajua kabisa Simba Sports tulikosa mchezaji mwenye design kama ya Drill Machine. Timu inaupaki container au na mibasi. Usipokuwa na mchezaji ambaye ni design ile kama Drill Machine, ile Mpanzu kwa kweli amenifurahisha, nimefurahi sana, nimefarijika sana, nimefurahi sana, nimefurahi sana. Sina mengi ya kusema, furaha leo imenizidi mno.
mbele yenu JKT sasa hivi.
Sisi target yetu alama tatu. Yoyote anayekuja tunamfanyia ubaya ubwela. Zumuni letu na nia yetu ni ubaya ubwela uendelee kukaa pale pale.
Wao walisema ubaya kwao ni dhambi, kwa hiyo ubwela usingetokea.
Ndio hivyo. Yamewatokea yaliyotokea, kujua kwamba Simba Sports mwaka huu tumejipanga, tuko vizuri, tuko fire, tuko moto. Wana Simba leo kama mimi hapa najitayarisha asubuhi na mapema nitaingia Kasidelo hapo Katoliki kwenye ibada, nikitoka kwenye ibada narudi zangu Dar es Salaam. Nimefarijika kaka, nimefurahi sana. Kagera katika timu ambazo zilikuwa zinatupa tabu, yenyewe ni mojawapo. Na kingine leo kilichowaponza si kitu gani, si vishawishi gani, wamekwenda kuvaa jezi zile za njano, ndio haya yaliyotokea kakaangu. Nimeenjoy, nimefurahi mno, nimefurahi sana kakaangu.
Pasi mia mia mara ya mwisho Simba Sports Club ikifungwa bao ilikuwa ni dhidi ya Young Africans. Hii leo tena mnaruhusu kufungwa mabao mawili kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Ni takriban michezo miwili kwenye msimu huu mnaruhusu mabao mawili dhidi ya Coastal Union, lakini leo tena mnaruhusu kufungwa mabao mawili.
Ndio football ndio ilivyo, na ukiangalia kama Kagera baada ya siku kupiga zile goli za kutosheleza, tukawa tayari tushaimaliza shughuli, na kama ulivyoona kocha wetu Fadlu David Gadola Mwembamba alishazungumza kwamba mchezo utakuwa mgumu kutokana na maelezo aliyopata kwa kocha wetu msaidizi Selemani Matola Veroni. Wana Simba kwa ujumla, haya tulio yaliyotokea leo, wengi asilimia kubwa hawakuyategemea, lakini sisi tulijua kwa vile tunakuja kwa staili yetu ubaya ubwela, ndio hiyo tulionyesha leo. Kama mimi Mzee wa mipasi milioni, kwa kweli namshukuru sana Mungu wangu, nimefarijika, nimefurahi sana. Narudia tena kuambia leo tumepiga pira senene pasi Katerero, tumejipanga, tunajiweza, anayekuja mbele yetu atoboi. JKT Ajipange, tunakuja tena, tunakwenda kwenye uwanja wetu wa nyumbani wa KMC. Tuko vizuri, tuko faa, tuko moto kweli kakaangu.
Ukae leo mlikuwa na kisasi leo? Leo mlikuwa na kisasi nini waukae? Mbona hatari leo kipondo hiki?
Ndio maana yake hawa Kagera wanatusumbuaga sana. Ndio maana leo huwezi ukaamini, narudia tena kusema tumekuja kupiga pira senene, pasi katelelo. Na niliongelea mapema mchana.
Ina maana gani hiyo?
Yaani utake umetaka utatoa, utake utatoa.
Na ametoa kweli bwana.
Hiyo ndio Simba. Hao wametoa, hiyo ndio Simba Sports. Ya ubaya ubwela kakangu. Nimeenjoy, nimefurahi sana nikiwa balozi wa Grand. Na enjoy leo.
Hilo pasi.
Leo clean sheet hamna leo.
Ndio football, target kumfunga Kagera. Simba siala. Kagera. Pamoja leo wamevaa jezi zangu. Ukweli ubaya ubwela kakangu.
Kwa nini?
Mwisho kabisa, Simba rasmi kileleni, alama 34 kwenye msimamo, unaizungumziaje hiyo?
Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, sio masiala. Kukaa kileleni si masiala. Zipo timu nyingi zinataka zikae kileleni, lakini kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu wengi wanachemka, lakini sisi Simba Sports Mwenyezi Mungu ametupa bahati ya kukaa kileleni. Kwa kweli ni jambo sana sana la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kama mimi mzee wa mipasi milioni, naendelea kufarijika, naendelea kufurahi sana. Na kingine kilichochagiza, narudia tena kusema asilimia kubwa wachezaji wangu mimi umri unaruhusu kufanya kazi. Umri wao ni mdogo sana, ndio maana narudia tena kusema ule mfumo wa Pep Miss alioanzisha Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, waziri wa kazi, ajira na ulemavu na vijana, kipindi kile kwa utumishi, ndio hii ambaye iliyotusaidia Simba Sports. Watoto wadogo, umri mdogo, wamekimbiza Kagera leo, hawaamini macho yao. Na sio Kagera tu, mpaka majirani zao. Nimefarijika, nimefurahi sana sana sana. Na hiyo na ngala hiyo watu wanazidi kufurahi.